Wa Peak Time popote ulipo, kama unavyoshuhudia nipo 361 baa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ, ambako namna moja ama nyingine zoezi la upimaji afya kwa mabondia ambao watazichapa tarehe 22 Oktoba 2023 linaendelea. Pembeni yangu hapa nipo na bondia mwingine na bila shaka sura yake songeni, ataweza kujitambulisha na yeye ni kama nani kwenye pambano hilo na vile vile amewaandalia nini Watanzania. Tukianza na majina wa Tanzania wakufahamu ambao hawakufahamu.
Kwa majina naitwa Hassan Ndonga aka Tyson wa Bongo.
Hassan Ndonga Tyson wa Bongo, tumeona umefika hapa 361. Sababu ni ipi?
Tumekuja kucheki afya zetu mabondia, kujua usalama na afya kutokana tuna mechi tarehe 22 mwezi wa 10.
Na tumeona mabondia wengi wamefika hapa na wewe umefika, na kuna fununu kwa wewe ndo mwenye sherehe mwenyewe ama mwenye shughuli na mwenzako. Je, kuna ukweli ndani yake?
Kweli sisi ndo main fight, tunacheza main card na Oscar Richard ambalo raundi 10 tarehe 22 mwezi huu wa 10. Kwa hiyo tunasema tumesababisha siku chache tu kuelekea kwenye fight yetu.
Na tumeona pale ushapima afya, majibu yamekujaje ama bado hayajatoka,
Mimi kila nikipima kutokana na jamii majibu yangu yako sawa, ila pale hajatoka, lakini naamini akitoka yapo sawa.
au sio? Watanzania wangependa kufahamu ama wangependa kujua kipi ambacho umewaandalia, kwa kuwa mnatoka ni Da Boxing Derby, safari ya bichi bado hujasema ninyi ni majirani na ndugu zenu wale wa Nakos. Mmeandaa nini katika kuhakikisha mnawastaajabisha majirani zenu?
Kikubwa ninachoandalia na kozi, mimi nimesema naambia tu nimeandalia surprise moja itakuja kuiona tarehe 22 Ulingoni. Ulingoni Beach surprise yao ataiona. Timu na kozi mimi nachoambia tu. Mmezoea kona kona, leo lula hamna kona kona hamna nini. Tukutane tarehe 22 mwezi wa 10. Hassan Ndonga vs Oscar Richard. Timu Makatoni Pesa, timu na kozi. Oya.
Watanzania wamekufahamu ama wanakujua na style fulani hivi, wategemee kile kile ama unakuja tena na kitu kingine katika kuhakikisha unaibuka na ushindi wa kishindo?
Mimi ndio maana nasemaga usikalili, sikalili nyuma. Kutoka mimi siangalii nyuma, ila mpinzani wangu yeye anasema oh, ulipoteza fight na mtu fulani, mimi nimemkabili nimemaliza naye. Hata tunacheza nao nyuma walisema hivyo hivyo, lakini kaenda nikawapiga knockout round ya kwanza, kaenda nikampiga yule Mkenya. Kuna waliongea hivyo hivyo, ulipoteza nyuma, kwa hiyo mimi siangalii nyuma. Kwa hiyo ninachomwambia yeye, kitu ninachokuja nacho kwenye tarehe 22 kwenye lingi, sikiongei hapa. Ila waandishi wa habari, mashabiki, makocha wake mwenyewe, timu yake nzima itaona kitu gani Hassan Ndonga anafanya juu ya lingi pale.
Shukran sana mtazamaji wa Peak Time na Jemedari TV. Huyo ni Hassan Ndonga Tyson wa Bongo kutokea timu Makatuni Pesa City Center Boxing Club kule Mabibo, ambaye ni miongoni mwa bondia ambaye atasimama kama main card na mpinzani wake Oscar Richard kutokea Nakos, na amesema safari hii wasikariri ya nyuma kwamba alipoteza na mtu fulani na wao akaja na attitude ile ile. Mimi naitwa Hamadi Kombo, nipo hapa 361 naendelea kukujuza yote ambayo yanajiri kwa mabondia ambao wamefika hapa kupima afya zao kwa ajili ya tarehe 22 Oktoba 2023. Safari ya bichi bado hujasema, usiondoke.